Unakuta anakufanyia tukio kama hilo, ila anakuja baadaye analeta watu msamaha na kuwa down humble nini, mpaka unasema "Eh, kwani kaka alipitiwa na pepo au ni nini kimempitia?"
Huyu ndo yule.
Of which hicho kitu ndio kinakudanganyaga.
Yeah.
Maana mtu unaweza ukamkuta mtu ni mkatili, anakukatili kweli, lakini baadaye anakuja ananyenyekea, anakuletea zawadi. Sasa sisi wanawake tunavyojuaga kuwa tunajua kusamehe.
Yeah, vitu vidogo sana. Mm.
Oh, kwanza unaona kweli mume wangu atakuwa alipitiwa.
Mm.
Na ukizingatia tena una watoto, unaona kwamba niondoke wapi sasa na watoto wangu?
Mm.
Hey, unabaki pale. Kumbe unashindwa kuelewa kwamba a graceful giraffe never become a monkey.
Yeah.
Yaani kuna tabia ambayo ni pai kwa mtu. Na mtu nyoka anakujaga kujivua gamba kuwa nyoka mkubwa zaidi. Habadiliki. Ni nyoka ni ule ule, akiwa mdogo ni nyoka, akija kuwa mkubwa. Kumbe kadri wewe unavolea vitu vidogo vidogo, once mtu akikupiga kofi ukachukulia poa, yani it will cost you a lot.
Tarudia, tarudia, tarudia.
Aha, yani ataona ni haki yake ya msingi kabisa.
Kwa hivyo unataka kuniambia Vero, mpaka hapo ulipofika na madhara uliyoyapata, maanake we ni wale wanawake tunaovumilia na kuyaficha madhaifu pamoja na changamoto za waume zetu, kwamba watu wasitucheke, watu wawaheshimu waume zetu. Kwa hivyo maanake uvumilivu ndio umekufikisha ulipofika.
Ala. Yaani unajua ile ambapo unaona kwamba hivi kwanza nimeolewa kwa harusi, watu wataona hivi. Kwanza watu walikuwa wananiona ni yani hii ndio kwanza ndoa yetu ilikuwa ni very amazing. Unaona hivi nyumbani narudi rudi tu nyumbani. Hivi watu watanionaje? Watanichukuliaje? Afu mimi hadi kazini hamna mtu anajua mimi kama nimewahi kupitia changamoto. I'm always happy. Kumbe mimi ndo naijua ninachopitia. Mimi ndo najua changamoto ninazozipitia. Kwa hiyo uvumilivu. Jamani, owe, kuna vitu vya kuvumilia ila sio kupigwa.
Katili kwa ujumla.
Sio ukatili.
Mm.
Hapana. Yaani pa kuvumilia ni magereza. Yaani magereza ndo unaweza ukavumilia sasa huko. Huko ndo kwenye uvumilivu. Ila kwenye ndoa, mimi baada ya kutoka kwenye ndoa ndo nimekuja kugundua kwamba ni jamani nilikuwa kuzimu eti. Na nilikuwa sioni eti sijui nilikuwa used na matatizo au nilizoea shida sana. Yaani nilizoea kiasi kwamba sioni hata kama nafanyiwa mimi shida. Yaani sioni kabisa. Kwa hiyo unaweza ukavumilia shida mpaka ukawa used na shida. Hata mtu akija kukwambia hata toka kwenye ndoa huoni eti. Huoni kabisa. Ndio maana hata Mungu hata anaweza akaruhusu ukapitia njia ngumu sana ili utoke tu akutoe kule.
Lakini
Sababu unaweza ukawa kuna maombi yako Mungu ulimwombaga Mungu, sasa Mungu anataka akutoe kule na wewe unang'ang'ana tu.
yeah.
Yaani Mungu anaweza akafanya dhoruba ya hatari katokea.